Kufuatia manifesto ya makamu wa rais William Ruto hapo jana, haya ndiyo wananchi wa Narok walikuwa nayo kusema.
Sijui, sikubaliani na hiyo kabisa. Mimi nasema tu sikubaliani na hiyo. Ni yes, na sound nzuri sana, lakini sidhani itatendeka. I highly doubt.
Kwa hivyo nimejua ya kwamba wazee si mzuri sana kwa wananchi. Saa hii wananchi wanataka vile uchumi imeharibika ya Kenya itumike na njia mzuri sana, na inataka mtu mdogo ndiye akimbie nje ya nje, vile rais wetu alikimbia nchi 8.
Hakuongelea kwa undani mambo ya corruption, hakuongea corruption kama tukifananisha na Wajackoyah. Wajackoyah alikuwa at least, sababu anatuonesha pale tutapata pesa ya kulipa hiyo madeni, na yeye anatuambia mwenye atakuwa na corruption atafungwa maisha au anyongwe.
Hii vitu ya tax vile alisema makaa wash, masaruni, hiyo ni vitu ange kusaidia mwananchi kwa saizi. Ndio kesho tukijua tukimchagua ataweza tupunguzia zaidi. Saizi vile tunauza hata manyanya hapa hakuna makaso sababu ya pesa haisa create, imebaki kwa watu wametuibia pesa.
Nini docket ya vice president ama deputy president huwa inaallocatiwa budget kila mwaka. Ningetaka tueleze for those 10 years kwa ofisi yake nini amefanyia Wakenya, ndio tuamini akiwa tukimchagua rais atakuja kuyafanya.
Kutoka kaunti ya Narok, jina langu ni Ruben Motochi.
Naam, shukran sana mpenzi mtazamaji, na pengine kwa siku ya leo tutaweza tu kuchangia mada kuhusiana na manifesto ya Kenya Kwanza inaongozwa na kinara wa muungano wa Kenya Kwanza, naibu wa rais William Ruto, iliweza kuzinduliwa hapo jana, kuweza kupata tu maoni ya wenyeji wa Lamu wana yepi ya kusema baada ya kuisoma ama kuisikiliza manifesto ya Kenya Kwanza.
Hii manifesto iko na mambo muhimu sana kwa mwananchi wa ngazi za chini, na ni manifesto ambayo tunaona itaweza kumwezesha mwananchi wa chini angalau kutambulika na kuboresha uchumi wake, na ni chanzo cha mwananchi wa chini kupata pesa mfukoni.
Msimamo wa Shungwaya ni kwamba ni watu tuandikiane mikataba tena katika sharia, katika ikiwa ni mawakili tunao, kwamba yale unaoyasema kwamba wewe tuhakikishe kwamba ukipata uongozi utayatekeleza kimaandishi, na kama hakufanya basi tuna haki ya kwenda kubatilisha uchaguzi wako.
Kama makamu wa rais, wewe ulikuwa makamu wa rais, ulikuwa una uwezo uboroshe ukulima ukiwa makamu wa rais. Kisa wewe ni makamu wa rais, jambo lifanyikalo uko hapo hapo kwenye makamu wa rais. Kwa hivyo wewe ni mtu nzima na sisi ni watu wazima, twataka maneno ya fasaha. Ikiwa mumezungumza mazungumzo ya Nairobi na hapa Lamu pia hufaa kuja, tufanyeni mkataba.
Ruto tumemzoea. 2013 alikuwa na manifesto. 2017 alikuwa na manifesto. Alisema atapeana vijana laptop. Alisema ataweka stadium kila county. Kwa hivyo hii si mapya, si mageni, tumemzoea. Ni wakati wa wanasiasa kusema uongo na kutoa ahadi za uongo. Kwa hivyo ni Mkenya mwenyewe afikirie mkweli ni nani katika hawa.
Na ni semi ambazo tumeweza tu kuzisikia kutoka kwa baadhi ya wenyeji wa Lamu kuhusiana na manifesto hii ya naibu wa rais William Ruto katika uchaguzi wa Agosti 9. Yale ambayo wameweza kuyanukuu wenyeji wa Lamu, wamemtaka naibu wa rais William Ruto kuanza kuandikishana mkataba na Wakenya kuhusiana na manifesto hii, ikizingatiwa wamekuwa katika uongozi ama wamekuwa katika serikali kwa takriban miaka 10, wakisema kile wataweza kukiamini kuhusiana na yale anayoyazungumza kuhusiana na manifesto kuboresha uchumi wa taifa la Kenya, ni kuona kwamba anaandikishana mkataba na Wakenya, na iwapo atakosa kuyatekeleza Wakenya wataweza kumchukulia hatua zifaazo. Kadhalika pia maswala mbalimbali ambayo wameweza kuyajadili, maswala ya kuboresha kilimo, maswala ya bandari. Wenyeji wametaka bandari ya Lamu na bandari za Mombasa na bandari zingine kutoweza kubinafsishwa kama ilivyotangazwa kwamba bandari tatu zimeweza kubinafsishwa. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.
Siku moja baada ya muungano wa Kenya Kwanza kuzindua manifesto yao, hii leo tuko hapa katika mji wa Tala ambapo twaungana na wananchi ambao wako na hisia tofauti kuhusu hiyo manifesto.
Nilisikia akisema Ya kwamba hiyo fertilizer itatengenezewa, itawekwa ka kiwanda katika Kenya na itaajiri vijana wa Kenya. Hiyo ni sawa na itasaidia wananchi wa Kenya.
Kulingana na ile manifesto Mheshimiwa Ruto alitoa jana, I think 70% iko mzuri, na sisi kama Wakenya tukimpatia nafasi aweze kuwa rais wa Kenya, atekeleze yale ambayo aliweza kuyazungumzia jana, naona at least ataweza badilisha mambo mingi sana nchini Kenya.
Mi naona kulingana na manifesto ya Ruto, kuna uwezekano kwamba atabadilisha maisha ya Wakenya, tukizingatia kwamba alikuwa naibu rais miaka ya kwanza 5 alifanya kazi, but at this time kulingana na venye alikuwa amewekwa, ni kama amewekwa bench.
Kulingana na venye anaongea, manifesto yake ni mzuri kwa sasa wakati anawania urais, lakini wakati amekuwa katika uongozini mwaka kuanzia miaka 10 ambayo imepita kuanzia mwaka wa 2013 hadi kufika wa sasa, mimi sioni kitu ambayo ameweza kusaidia, lakini kulingana na maoni yake, ingekuwa aliweza kutekeleza hayo maoni yake yote wakati amekuwa uongozini, ingekuwa ni at least for now tungekuwa tumefaidika, hata Kenya ingekuwa mahali.
Umesikia mwenyewe kutoka kwa wananchi kutoka eneo la Tala ambao wengi wao wasema manifesto ya Kenya Kwanza na iliyosomwa na naibu wa rais William Ruto ikifuatiliwa venye ilisomwa inaweza saidia Wakenya, ilhali wengine wanasema Ruto alikuwa naibu wa rais kwa miaka 10 na vitu zingine ziko kwa manifesto angezifanya hiyo wakati. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Naam, shukran sana Enoch Musui, na alikuwa ameweza kupata zamu kutoka kwake Rahma Rashid kutoka maeneo ya Lamu. Tunazidi kuweza kuchukua maoni kuhusiana na yale.